Subscribe Planta Media.
Nyimbo ya Stamina ya ndoa, kwa upande wako naweza kusema ulikuwa miongoni mwa watu ambao uliipokea kwenye mtazamo kidogo ambao ni tofauti kulingana na alichokiandika mle ndani. Nataka kujua kwa mara ya kwanza nyimbo unaisikia ulikuwa wapi na uliipokeaje kwako kama kwako?
Mi nilisikia online. Kwa nani, kwa ile kitu ambacho sikukubaliana nacho kwa sababu watu wengi waliingia kwenye maamuzi, walichagua maamuzi au walichagua kutoa hukumu kabla ya kusikiliza upande wa pili. Kwa mara nyingi unapo solve especially mambo ya ndoa, sasa hivi nina siku kadhaa kwenye ndoa, unapo solve mambo ya ndoa lazima usikilize upande huu na upande huu, halafu ndo useme nani yuko sahihi. Lakini Watanzania wengi wamemsikiliza Stamina basi. Simona, hatujamsikiliza mke wake. Hatujajua kama Stamina labda ndiye ambaye alikuwa na tabia mbaya zaidi, lakini Stamina ametumia usanii wake kumkandamiza mwanamke, kwamba huyu hana mashabiki, labda yeye ana shangazi, sijui mjomba na marafiki zake aliosoma nao, labda na magrupu mawili ya WhatsApp, ila Stamina ni mtu mwenye mashabiki wengi, kwa hiyo anawahi kuja kusema kwa watu ili wasimsikilize huyu. Kwa hiyo kwangu mimi kutoa majukumu au kutoa hukumu ya ile issue ya Stamina ni mpaka nimsikize mwanamke, lakini kwa sasa hivi bado sioni. Naona amewakilisha tu kwenye kuongea, lakini bado hajaonyesha ile kitu halisia.
Upo kwenye ndoa tunafahamu, lakini tunaona kimya. Mjomba wetu anakuja lini?
Nani anamhitaji?
Just your fans na vitu. Kwa sababu umestay kwenye ndoa kwa kipindi fulani, upo tayari, lakini moja ya comments wakikuuliza watu, kwa sababu tumeona ulikuwa na post watoto na nini, watu wakawa wanasema kwa nini usipost wa kwako hivyo? Yes, so people are so exciting kumuona mtoto MC Pilipili.
Sasa watu hao wanataka kumfanyia nini au wana shida gani wenyewe hasa na mtoto?
Just sio mbaya akiwepo, kwa sababu unajua wewe ni celebrity na mtoto wako akiwepo kama fans wako wakimwona, sio itakuwa sio mbaya, okay? Hivyo kwa sababu hizo, yani inamaanisha
No, yani wenyewe wamuone wafanye naye nini? Yani wanataka kucheza naye, wanataka naye, ni wenyewe hasa wana shida na mtoto zaidi.
hivyo pia sio mbaya. Sasa hiyo swali hilo lipo kwa upande wako, lakini wao sasa, yes,
Sasa yani ni mimi ndio na shida na mtoto au wenyewe hasa wana shida na mtoto anayekuja?
hilo ni swali kwa fans wako Pilipili kwamba when is he coming back or is she coming back?
Wenyewe wanataka, yani wanataka kujua lini ili wana haraka sana, kuna sehemu wanaenda au wanataka hasa kwa ajili ya nini? Kwa sababu mimi nina watoto wawili na mmoja mkubwa anaitwa Mariam ana miaka 10, 11 sasa hivi, afu na mtoto mwingine mdogo ana miaka kama 2 anaelekea 3 anaitwa Brianna. Sasa ndo sijaelewa huyu wa tatu wenyewe wana issue gani naye hasa, yani mpaka wana shida hasa ya kutaka
Sio issue actually hivyo, lakini kwa sababu ndoa yako imekuwa miongoni mwa ndoa ambazo zilifungwa kwa celebrity, of course ikawa ndoa kubwa sana, na watu pia wanatarajia kuona hivyo ambavyo vinakuja.
ndoa ya taifa.
Hiyo nafikiri ndo fact kubwa sana, yeah.
Sasa wenyewe
Lakini kama ungefanya ndoa yako kichini chini, I guess ile swali lisingekuwepo.
no. Mbona hiyo ya watu kuulizia mambo ya mtoto hata za watu ambao sio maarufu zinakuwepo. Lakini mimi sijajua watu wenyewe wana shida gani na mtoto, ndio sijajua hasa. Lakini nikipata mashabiki wakaandika labda kwa MC Pilipili yahusu kutaka mtoto aje, alafu waje rejea kichwa hapo juu, alafu watoe sababu ya wao hasa wana, sababu tunaweza tukakutana kwenye vitu tofauti. Labda mimi sina shida ya mtoto, wenyewe wana shida sana ya mtoto, ambacho ni kitu kizuri. Na kwa mashabiki ambao watakuwa na shida sana ya mtoto, kila mmoja ana nafasi nzuri kwa boyfriend wake, girlfriend wake, ashike ujauzito, azae mtoto. Umeona, ya kaendelea naye ya.
Nataka kujua kitu kimoja. Unawezaje kumanage biashara, MC na familia?
Kwa sababu ya of course kwanza kwenye UMC, biashara na familia, kwangu mimi UMC na biashara zote ni kazi. Zote ni kazi na familia inajitegemea. Yes, inajitegemea. Nimepata msichana ambaye anajua na anafahamu kwamba bwana huyu ni msanii, anataka hichi na hichi, na mimi najua na kwenye kupangilia mipango yangu najua sasa hivi na nitafanya biashara, lakini mimi hata UMC wangu comedy pia ni sehemu ya kazi na yenyewe. Yep, yeah.
Tumekuona pia ukiwa na support wasanii wa kuimba baadhi, lakini labda tufahamu kwa upande wako Pilipili, ukiwa zako nyumbani au kwenye gari, moja ya nyimbo ambazo unapenda sana kuisikiliza za bongo ni ipi?
Nyimbo inaitwa Mama ya Ben Pol.
Your favorite song muda wote unapenda kuisikiliza?
Hiyo naisikiliza mara zote. Ben Pol ana uwezo mzuri sana wa kuimba, anaenda vizuri sana, anaenda vizuri sana. Na pia kijana mwingine ambaye nimeanza kumsikiliza hivi karibuni anaitwa Medi Voice, anaitwa Medi Voice, ni msanii naye mzuri, anatoka Dodoma na anafanya kazi nzuri sana. Naye sasa hivi ni mtu ambaye namsikiliza sana. Unajua kuna watu wengine ambao majina makubwa alafu unakuta labda kipaji au creativeness hana, umeona, lakini kuna wengine ambao wana majina makubwa lakini wanachelewa kuridhika. Umeona, watu kama kina diamondplatnumz naye pia napenda sana kwa sababu Diamond pia ni mtu ambaye ana jina kubwa lakini anafanya kazi kama mtu ambaye anataka kutoka. Anatumia nguvu kubwa zaidi, nguvu kubwa zaidi, especially kwenye kitu hata kidogo atafanya nguvu kubwa zaidi. Na ukiangalia mfano katika show ya MTV Base ya jana, Diamond amefanya vizuri kuliko hata kina Burna Boy. Umeona, hata kina Burna Boy, kina nani, Diamond amewashinda kwa sababu ameimba wimbo ule ule wa Jeje, lakini kuna creativeness na gharama ambayo ametoa kuanzia kwenye namna alivyopanga kwake pale bendi zile, jinsi alivyokuwa ameweka wapigaji vyombo, yule msichana ambaye alikuwa anacheza alivyomletea, watu walikuwa wengi, alafu ni swala la dakika 3 tu au dakika 2 tu, umeona, lakini yani ameonekana ametumia gharama kubwa, yani kitu kidogo tu, lakini kuna kama milioni 5-6 zimeenda, na jina lake limeenda Afrika sana kwa sababu ya hicho kitu kidogo tu anafanya vizuri. So mimi napenda mtu yote ambaye anafanya na anajitambua na anaenda vizuri. Lakini pia kumwangalia mtu hata kama Harmonize pia nampenda sana, I always respect Harmonize kwa sababu Harmonize ameonyesha namna ambavyo unaweza ukawa mtoto ukakua, alafu ukikua usiendelee kukaa hapo hapo, ukatoka, alafu alivyotoka pamoja na kwamba yeye yuko juu na akajifungua, maana akatoa mtoto wake anaitwa Ibra, na Ibra anafanya vizuri, Ibra anawekwa huko Trace TV wapi wapi. So that's very nice. So tunahitaji wasanii wa namna hiyo.
Naomba kusikia kitu kimoja kutoka kwa MC wa taifa. Ukisikia comments kwenye Instagram mtu anasema Harmonize yupo kumangusha Diamond, kwako ukizichekesha nini kinakuja?
Hawezi kumwangusha, hawezi kumwangusha kwa sababu ni kama vile kwa sababu unajua Diamond na Harmonize ni kama mtu na baba yake. Sasa hakuna mtu ambaye aliwahi kufanikiwa kumfunika baba yake. Hata kama akawa na nyumba 5, nyumba 6, hawezi kumfunika baba yake. Yaani haiwezekani. Haiwezekani, yaani haiwezekani kabisa, haiwezekani kabisa. Kwa hiyo hata uwezo wa Harmonize uje kwenda vizuri zaidi uzidi ule wa Burna Boy, bado hawezi akamzidi Diamond. Hawezi kumzidi Diamond kwa sababu Diamond ni baba, umeona, ni baba. Umeona, ni kama wewe na mzazi wako, hata kama baba yako mpaka leo bado ana baskeli, lakini wewe hata kesho ukawa na gari, hauwezi kujivunia kwa kufurahia kwamba nimemfunika baba. Hapana. Ndio maana mimi ninapoishi sehemu nzuri tofauti na sehemu nilipokulia, lakini sijamfunika mama yangu, sijamfunika baba yangu, umeona ya. Kwa hivyo Diamond na Harmonize, mimi huwaga sijaribu hata kuwa chonganisha au kujaribu kuwapambanisha, yani
Before kuwa MC Pilipili, I mean kuingia katika career ya uchekeshaji kama kufanya comedy na kuingia katika maharusi, kucherehesha na vitu kama hivyo, ulikuwa mwalimu na tujajua kwa nini, sababu mbili za msingi mnataka zilizokufanya ukaacha walimu na kuingia rasmi katika harakati za comedy. Yes.
Yeah, mimi nimesomea ualimu actually, ndo taaluma ambayo ninayo, na nimefundisha Tanga pale Tanga mjini kuna shule inaitwa Changa Primary, alafu nimeenda nimefundisha Korogwe, kuna shule inaitwa Kilole Sekondari, nimefundisha kama mwaka mzima pale. Alafu ndo nikaenda Dodoma kwenye shule ambayo nilisoma form 5 na 6 ya DST Jubilee High School, shule ya kanisa la Anglikana ya Dodoma, nikafundisha na kwenyewe kama miaka 5 pale. Na pale ndipo ambapo nilimfundisha mtu kama Moni Centrozone, tunajua Moni Centrozone mwanafunzi wangu. Yeah, hata kuna dogo mmoja anaitwa Chuichui, alikuwa mpiga picha wa Alikiba, na pia mmoja kati ya wanafunzi wangu ambao niliwafundisha pale. So kilichofanya niache ualimu alafu nije kwenye comedy ni kile kile, yani uwezo. Kuna watu wachache ambao Mungu amewapa neema. Yani unajua kuna watu wamewapa uwezo wa kuhudumia watu hawa na kuna watu wamepewa uwezo wa kuhudumia watu wengi. Yeah. Kwa hivyo mimi nilifikiri kwamba watu wale 45 au watu 35 ambao wanakuwa darasani au 45 pengine wanaweza wasitoshe mimi kuwafundisha. Niliona kwamba na uwezo wa kufundisha watu walio wengi, na ndio maana sasa hivi nimepata nafasi nzuri sana ya kuweza kufundisha sehemu kubwa ya nchi, pa kuwa MC wa taifa, na alikuwa kwenye sehemu nyingi, naenda kuongea na wanachuo na sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo naweza nikawa siwezi kufundisha kuhusu what is civics au the importance of technology, lakini kafundisha namna ya kujitambua, namna ya kujua vipaji, namna ya uzalendo na vitu vingine kama.